Wetu wa Manyara ni moja kati ya mikoa 26 Tanzania bara ambayo imekuwa ikitekeleza majukumu yake ya kisekta, majukumu mbalimbali ambayo yanachochea maendeleo katika sekta husika. Na nimewaita hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia sekta moja tu, sekta ya elimu. Tunafahamu uongozi wa serikali ya awamu ya sita unaoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umekuwa ukiweka msisitizo na mkazo mkubwa sana katika sekta ya elimu, kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inainuka, sekta ya elimu inaboreka, lakini elimu kwa ujumla inakuwa njema, vitendea kazi pamoja na walimu wenyewe binafsi. Kwa hiyo wanafunzi wafanye vizuri, lakini walimu wafanye vizuri, miundombinu iwe mizuri ya kisasa na vitu kadha wa kadha. Tunafahamu kwamba pamoja na shughuli nyingi ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba taaluma hii inakwenda vizuri, upanuzi wa miradi, miundombinu pamoja na mambo mbalimbali ya michezo ambayo tumeyashuhudia pia juzi yakiendelea kufanyika, yote hivi kwa pamoja vinakwenda kuchagiza elimu yetu ya Tanzania iweze kuwa bora zaidi. Tuna miradi mbalimbali tunafahamu, mmeshasikia kuna miradi ya Boost ambayo ipo sokoni inaendelea, lakini nyuma hapo tumeshasikia kuna miradi na sio mpaka tunaipa majina, pochi la mama imeendelea, miradi ya Uviko imeendelea kufanyika. Lakini sisi kama mkoa kwa kipindi hiki cha sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, tumepokea shilingi bilioni 6.1 na nukta 417. Bilioni 6.417. Hii fedha ni nyingi. Tukaona hakuna sababu ya kuikalia kimya sisi kama mkoa. Kwanza wananchi wajue, wananchi wa mkoa wa Manyara wajue kwamba serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia shilingi bilioni 6.417. Lakini pia walimu wenyewe pia wafahamu kwamba tumepokea kiasi hiki cha fedha ambacho safari hii sio kwamba kinakwenda tu kwenye miundombinu ya madarasa, kwenye vifaa vya kufundishia, vifaa vya walimu, lakini fedha hizi pia safari hii zinakwenda kwenye ujenzi wa nyumba za walimu. Tumefahamu miaka mingi pamekuwa pana kilio na malalamiko, walimu wanatoka mbali kwa ajili ya kwenda kufundishia watoto. Walimu wanaishi hali ambazo zimekaa pembezoni, wanashindwa kutimiza wajibu wao vizuri. Kama ambavyo tunajua walimu saa nyingine wanatakiwa kupata sehemu tulivu, kwa kuwa muda wao wa kuandaa vipindi mara nyingi huwa ni jioni. Kwa lazima wapate sehemu bora, malazi sahihi ya kuwafanya wao waweze kutimiza taaluma yao sawa sawa. Kwa hiyo fedha hii nyingi ambayo tumepokea kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan bilioni 6.417 inakwenda pia kujenga nyumba za walimu, miundombinu ya madarasa. Lakini pia fedha hizi inakwenda kujenga shule mpya. Fedha hizi inakwenda kutengeneza miundombinu ya watoto wetu wa kidato cha tano ambao wanakwenda kidato cha tano pamoja na cha sita katika mwaka huu. Fedha hizi pia zinakwenda kwenda kutengeneza shule mpya za sekondari. Tunafahamu tulishapata fedha hapa kwa ajili ya kutengeneza shule mpya za sekondari katika mradi unaoitwa SEQUIP. Kwa hiyo safari hii pia tumepata tena fedha ambazo zinakwenda kujenga huko, tutapeleka karibu milioni 186 kwa ajili ya ujenzi wa bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa shule 7 za SEQUIP. Kwa hiyo kwenye kila halmashauri moja mkoani kwetu tutajenga shule moja complete nzima na itamalizika na watoto hawa wataingia kwa ajili ya kusoma. Na mbali ya hapa pia tumepata ongezeko la walimu. Mkoa wetu umepangiwa walimu 246 ambao wataripoti hapa. Walimu wa shule za msingi 168, wanaobakia watakuwa ni walimu kwa ajili ya sekondari. Lakini hivi ninavyoongea mpaka sasa hivi walimu zaidi ya 240 wamesharipoti na wengine wako njiani kwa ajili ya kuripoti. Kwa hiyo tunaamini walimu hawa watakapofika, fedha hizi zikiwa zimeshafika, tunakwenda kufanya kazi kubwa sana katika mkoa wetu. Sambamba na kikao hiki kidogo cha kwangu mimi pamoja na waandishi wa habari, siku ya leo pia nitakuwa na kikao na wakurugenzi wa halmashauri zetu, wataalamu wa miundombinu kwa maana ya mainjinia, maafisa elimu taaluma, wakaguzi wa elimu. Tutafanya kikao kazi hapa muda mfupi baada ya kikao hichi kumalizika. Lengo langu kubwa ni kutaka kuasisitizia matumizi sahihi na bora ya fedha hii, ukamilishaji wa miradi ambao utakwenda unaakisi kiasi sahihi cha fedha hizi ambazo tumepatiwa. Lakini pia nitapenda kuona fedha hizi zinatumika katika muda ambao tumepangiwa.
Nafahamu ujenzi wetu unakwenda kwa muda, utaratibu na miongozo. Kwa hiyo nitahitaji wakurugenzi waende kusimamia hili. Kwa kawaida fedha hizi za miradi zinakwenda moja kwa moja kwenye akaunti za shule. Kwa mara zingine pamekuwa pana mkanganyiko mkubwa hapa wa watu kujitoa ufahamu na kuamua tu kuto kutekeleza haya kwa sababu tu fedha zimekwenda kwenye akaunti za shule. Tunafahamu kwamba walimu wakuu wa shule sio mafundi, sio mainjinia. Lakini serikali ilifanya jambo moja la maana sana, kupeleka fedha moja kwa moja kule ili kurahisisha utendaji kazi na ukamilishaji wa miradi hii kwa haraka. Lakini kwa kuwa halmashauri zina wataalamu, ni lazima wataalamu hawa wapeleke utaalamu wao kwa mafundi, kamati za ujenzi na kuwashauri walimu kila wakati mpaka ujenzi huu uweze kukamilika. Katika kipindi hiki nina imani kwamba ujenzi huu utajengwa na utakamilika katika muda uliopangwa na fedha itatumika kwa kiasi kilichotakiwa. Sitohitaji nisikie hakuna shilingi iliyotoshea, sijui mradi umefanya, lakini ubora wa miradi utakuwa wa uhakika. Wakuu wa wilaya kama mnavyowaona, mmoja ameshafika hapa na wengine pia wanakuja, na wenyewe pia nataka niwape shughuli yao ya kwenda kusimamia. Fedha hii bilioni 6.417 sio fedha ndogo. Ni lazima wananchi wa mkoa wa Manyara waweze kufaidika na fedha hii, lakini watoto wetu waweze kuona kwamba sasa kazi inafanyika, serikali ipo kazini, utekelezaji wa ilani unaendelea na watoto wetu wanapata elimu kulingana na utaratibu ambao serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka.